Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulika na masuala ya Bunge, Tixon Nzunda, amewataka wakuu wa taasisi za umma kuwa vinara wa mapambano dhidi ya rushwa nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa mwongozo wa uzuiaji rushwa katika ununuzi wa umma jijini Dodoma, Nzunda amesema ukimya wa viongozi wa juu ni tatizo katika vita hiyo.
Aidha, utafiti uliofanywa wakati wa kuandaa mwongozo huu umeonyesha maeneo yenye viashiria vya rushwa katika ununuzi na yenye hatari kubwa na rushwa katika hatua na mchakato mzima wa manunuzi. Maeneo hayo ni pamoja na uandaaji wa zabuni zenyewe, uandaaji wa orodha ya wazabuni, mfumo wa tathmini, maandalizi ya bajeti za ununuzi na usimamizi na menejimenti ya mikataba ya ununuzi. Na katika eneo hili wakati mwingine halizungumzwi sana. Nilikuwa nateta na mkurugenzi mkuu wa PCCB na mkurugenzi wa kuzuia rushwa. Anasema eneo hili ikifika hapa wakubwa wengi hawataki sana kuzungumza juu ya rushwa, na wakubwa wengi hawataki kuzungumza sana juu ya maadili, wakubwa wengi hawataki kuzungumza sana juu ya mgongano wa maslahi. Hapo tuna mute. It is a high time to support initiative ya rais wetu na serikali kuanza kuwa na mjadala wa wazi kuhusu rushwa katika manunuzi.
Naye mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, Brigadia Jenerali John Mbungo, anaeleza umuhimu wa mwongozo huo katika vita dhidi ya rushwa katika ununuzi wa umma.
Ndugu mgeni rasmi, leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mwongozo wa uzuiaji rushwa katika ununuzi wa umma ambao umeandaliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa lengo la kuziba mianya ya rushwa katika maeneo muhimu ya manunuzi na kusisitiza umuhimu wa kuzingatia taratibu ili kuhakikisha ubora na thamani ya manunuzi husika. Aidha, mwongozo huu unakusudiwa kutumika kama daraja kati ya wadau na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili kuimarisha ushirikiano, umoja na mshikamano katika kupambana dhidi ya vitendo vya rushwa katika manunuzi yote ya umma. Ndugu mgeni rasmi na washiriki, mwongozo huu ni matokeo ya utashi na dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mara zote amekuwa mstari wa mbele katika kuyaongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini.
Kwa upande wa mamlaka ya usimamizi manunuzi ya umma PPRA, wamesema ushirikiano wa taasisi hiyo na TAKUKURU umeanza kuzaa matunda katika kuhakikisha rushwa inatokomezwa katika manunuzi ya umma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ukweli kuwa bado kuna changamoto ya rushwa katika ununuzi wa umma, lakini ushirikiano uliopo kati ya PPRA na TAKUKURU umechangia kwa kiasi kikubwa kudhibiti mianya ya rushwa kwenye ununuzi wa umma, kwani kiwango cha ukidhi wa sheria ya ununuzi wa umma kimeongezeka kutoka asilimia 39 mwaka wa fedha 2006-2007 na kufikia asilimia 78.8 mwaka wa fedha 2019 na 20. Tunaamini kuwa kadri ukidhi wa sheria ya ununuzi wa umma inavyoongezeka ndivyo mianya ya rushwa kwenye ununuzi wa umma inavyopungua.